Sio sifa, ni jina Baba. Qur'ani 17:110. Sikiza, mimi nataka andiko kama hiyo.
17:110 Qur'an
Jehova ni sifa, Bwana ni sifa.
inasema, Bismillahirrahmanirrahim, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sema kwa muombeni Mungu kwa jina la Allah. Na sisi tukienda msikitini tunamuomba Mungu kwa jina la Allah. Allahu Akbar, Mungu ni mkuu. Tunaombaga sisi Mungu kwa jina lake hasa. Sasa mimi nakuuliza wewe swali, jina hilo Yesu alileta ya Mungu ni jina gani? Kitabu cha Biblia inaanza Mathayo 1:1 ambao ni injili ya Yesu aliyeleta Yesu. Mathayo 1:1 inaisha Mathayo 28:20, andiko 696. Inaanza Marko 1:1 inaisha Marko 16:20, andiko 596. Inaanza Luka 1:1 inaisha Luka 24:64, andiko 711. Inakuja kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:1 inaisha Yohana Mtakatifu 21:25. Hii ndio injili ya Yesu. Hiyo Yohana ina andiko 619. Sisi hatuna matatizo. Jina Yesu alileta la Mungu ni gani? Toa andiko mzee, kama una sema sina nikufundishe.
Ngoja kuambia.
Anaongojea.
Hiyo jina iliulizwa na watu wengi sana.
Ni gani?
Example, Musa aliuliza hiyo jina. Aliambia Mungu, wewe unanituma kwa Farao, nikienda kwake.
Subiri. Subiri. Wacha watu wasitoje tuswali alafu turudi. Islam swala imefika. Suratul Nisa inafikiri aya 100.
Vile mshaisema siku nyingi, mimi nilikuwa na swali mpya.
Unataka kuachana na mambo ya jina sasa.
Nina swali, nina maswali mengine hapa.
Unataka kuuliza maswali mengine sasa. Uachane na mambo ya majina ya Mungu wala kutafuta jina la Mungu umeshindwa.
Sababu Mungu ana majina mengi, hiyo wacha.
Tuache.
Sasa mimi
Sasa uko na swali la kuuliza?
iko
Haya, uliza swali lako.
mimi swali langu itatoka kwenye kitabu kinaitwa Yoshua,
Itatoka katika kitabu cha Yoshua.
kinaitwa Yoshua 24:1 mpaka 5.
Haya, somewa tu kitabu cha Yoshua
Alafu ni Yoshua
bin Nun.
24:1, si ndivyo mzee wangu? 24:1 mpaka 5, Yoshua bin Nun anasema, Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, wakahudhuria mbele za Mungu.
Ndio
Yoshua akaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingi, miungu mingi minne. Nami nikatoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi ya Kanaani, nikaongoza uzao wake, nikampa Isaka. Kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau, nami nikampa Esau mlima Seiri au Milki. Yakobo na watoto wake wakashuka Misri.
Haya, hiyo chanzo cha bongo
chanzo cha bongo.
hiyo.
Yaani kuna nini hapo?
Ha?
Kuna nini?
Hiyo ni chanzo cha bongo, alafu itasoma aya nyingine.
Cha msabongo.
Sasa nataka isomewe Mwanzo 26 aya 23 mpaka 25. Swali ingie sawasawa.
Haya, soma.
Mwanzo 26 kuanzia 5, si ndio mzee wangu? Ili usikosee tena. Genesis, si ndio? 23 inasema, ndio hapo.
Akapanda kutoka mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku uliole, akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki, nitakuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wa Mungu. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na akatoa Isaka, wakachimba kisima huko.
Haya, swali langu litakuja hivi. Huyu tunamuona ni Isaka mwana wa Ibrahimu, na Isaka alikuwa na wana wawili, Ismaili na Isaka. Sasa hapa
Mzee, unamzungumzia Isaka ama Ibrahimu?
nakwambia hapa kuna mtoto anaitwa Isaka Ibrahimu.
Ndio. Aha.
Tunaona akitokewa na Mungu, akizungumziwa maneno. Sasa mimi nataka kujua Ismaili alizungumziwa na Mungu kama yeye ni nabii?
Haya. Sheikh Ibrahim wako tayari hapa. Je, Ismail alizungumziwa na Mungu kuwa yeye ni nabii? Haya. Kama kuna mtu ako tayari kusilimu pia unaweza ukasoma karibu. Mlango iko wazi wa kusilimu. Kusilimu ni bure.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nafikiria huu sio ule mzee wa jana, kumbe ni ule wa jana. Aliposema tu chemsha bongo nikajua kumbe ni ule wa jana huyu. Lakini mimi nilikuwa naona huyu ni mwingine. Ukiona mtu anafuatafuata hivi jua kwa karibu. Sasa mzee wangu amesema yeye ashajua jina la Mungu katika Biblia, hakuna ile jina Mungu Yesu amesema. Kwa hivyo yeye hataki hiyo maneno, imekwisha. Sasa yeye anataka kujua habari ya Ismaili. Huyu Ismaili Mungu akamtaja tena, Mungu amembariki kabisa Ismaili, tena akambariki tena, anamuongeza sana sana kuliko hata Isaka. Mwanzo 17 anza 18. Msongeshe Biblia aone.
Mwanzo 17:18 inasema, Ibrahimu akamwambia Mungu,
Ibrahimu akamwambia Mungu,
lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
aha, aha,
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, na utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake, kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
atafanyaje? Aha, ndio. Subiri hapa. Hapa kuna maneno Mungu anazungumza mzee. Anamwambia Ibrahimu, Sara mkewe Isaka atazaa mtoto. Mungu anamwambia, naye ataitwa jina lake Isaka, naye atafanya agano lake kwa Isaka kwa ajili ya uzao wake. Bas, finish. Kwa ajili ya uzao wake. Uzao wa Isaka ni gani? Anazaa Yakobo. Yakobo anazaa watoto 12 ambao kila mtoto ni taifa moja ya Israeli. Kwa hivyo hiyo uzao ya Isaka Mungu ameibariki mpaka Israeli, hakuna kutoka nje tena. Kwa ajili ya uzao wako, because of your birthright, that is all, no more no less. Lakini ya huyu Ismaili ambayo inatengeneza Arabuni itakuwaje? Maliza sasa.
Na kwa habari za Ismaili,
Mungu anamwambia Ibrahim, kwa habari za huyu mtoto Ismaili,
nimekusikia, nimembariki.
nimekusikia. Mpe kwanza. Nani anasema hiyo maneno?
Hiyo maneno ni Mungu na Ibrahimu wanazungumza.
Asante. Mungu anamwambia Ibrahim, kwa habari ya Ismaili nimefanyaje?
Mimi nataka Mungu azungumze na Ismaili.
Unataka? Hebu funga hiyo Biblia kwanza. Mpe Biblia. Nipe andiko Mungu anazungumza na Yesu.
Yesu atazungumza vipi na Mungu?
Sasa na huyu Ismaili Ndio ataweza?
Yesu alizungumza na Mungu kama unataka kujua.
Andiko
Yohana 17 aliomba.
ngapi? Wapi Mungu anamwambia Yesu nimekutuma kwa watu? Wewe na Biblia nani kweli? Wewe mzee wa kuitwa na Biblia nani kweli?
Biblia ni kweli.
Mpe mic. Mungu uliongea na Yesu, uliongea na Ismaili. Mungu anasema hapana, mimi nawaletea ufunuo tu. Nipe kitabu cha Hesabu 12:6.
Hesabu 12:6 nayo inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Aha. Sikizeni nyinyi wana wa Israeli maneno yangu, Mungu anasema.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Mungu
mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono,
nitajifunua kwake kwa maono, si kuzungumza naye.
nitasema naye katika ndoto.
Nitasema naye, nitasema naye katika ndoto. Maliza.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa,
Si ndio vilivyo katika mtumishi wangu Musa.
yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Musa ni mwaminifu katika nyumba ya Mungu.
Kwake
Kwake yeye Musa
nitanena mdomo kwa mdomo.
anayenena na Mungu mdomo kwa mdomo ni nani? Mpe maiki.
Musa.
Lakini Yesu Mungu atafanyaje?
Yesu tofauti.
Asante. Na Ismaili Mungu atanena naye aje?
Acha nena naye maneno ya Ismaili ilikuwa na Ibrahimu na Mungu.
Asante. Na Isaka, subiri. Na Isaka,
Isaka alitokewa na Mungu, hata akatokewa na malaika.
andiko.
Andiko hapo tumesoma
Mpe maiki asome hiyo Mwanzo hiyo 24:1.
Mwanzo 26 mstari 23 mpaka 25.
1. Haya, soma.
Mwanzo 26:25 inasema, akapanda kutoka hapo Beersheba,
Subiri, mpe maiki. Nani huyo anapanda?
Huyu anabana ni Ibrahimu.
Una uhakika?
Sisoma
Si usome tena.
akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba.
Mpe. Nani huyo anapanda?
ni Isaka.
Andiko hapo isema Isaka iko hapo.
Sinaendelea, imemalizika.
Mimi sijakataa, inaendelea. Imefanyaje? Akapanda, labda ilikuwa mimi, unajuaje?
Mwisho wake umesikia kitajwa nani?
Mpe sasa. Unajua ukikuja hivi na mimi ndio naenda hivyo hivyo. The way you come on the table is the way that I will take you. If you come on a straight way, then we'll go on a straight way. If you come zigzag, then we will take you the zigzag you want. Slowly, slowly. Soma haya.
Bwana akamtokea usiku ule akasema,
Mpe. Bwana akafanyaje?
Akamtokea Isaka.
Nani huyo? Andiko.
Sinaendelea.
Labda ni mimi.
Au ni ujanja.
Soma sasa.
akasema, mimi ni Mungu
Akasema, mimi ni Mungu wa nani?
wa Ibrahimu baba yako.
Aha. Aha.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na nitakuzidishia uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wako.
Mhm. Ah. Aha. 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 Mpe. Nani akamtokea?
Mungu
Aliongea na yeye ama alitokea tu?
kumtokea na kuongea naye ni sawa.
Ah. Mpe mic. Mungu anatokea Ismaili. Mpe.
Hata Ibrahimu amefanya kutokewa.
Na Ismaili amefanya kufanyaje?
Ismaili maneno yamezungumzwa na Mungu na Ibrahimu tu, hata zungumziwa na Mungu hata siku moja.
Asante sana. Kwa hivyo Mungu,
Mamake tu ndiye alizungumziwa au akazungumziwa malaika.
subiri. Kwa hivyo Mungu Yesu, ngoja mpe mic huyo. Yesu anaitwa Emmanuel, si ndio?
Ndio
Kwa Kiswahili
Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi.
mpe mic huyo, nikuoneshe Ismaili ni Emmanuel, yako pamoja na Mungu, anaongea na Mungu straight. 21:16 Mwanzo. Wewe vipi mzee? Ndio nasema Mungeleta mababa zenu ingekuwa raha.
21:16.
Aha.
Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya utupu wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana kifa.
Aha. Aha.
Naye akakaa akimkimbilia akipaza sauti yake akalia.
Ndio.
Mungu akasikia sauti ya kijana.
Mpe. Mungu akasikia nini?
Kilio cha kijana Ismaili
Kijana gani? Kwa hivyo Mungu anafanyaje?
amefanya kusikia, lakini hajamzungumzia kitu.
Mpe sasa.
Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri?
Aha. Ndio. Ah.
Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Aha. Aha.
Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Ondoka. Aha. Ndio. Ah. Mpe kwanza. Mungu anasema atamfanya nini?
Atamfanya taifa kubwa.
Anayefanya mtu taifa kubwa nani?
Ni Mungu
Anamfanya nani taifa kubwa?
anamfanya Ismaili, lakini taifa moja.
Na Isaka Mungu, subiri. Pole pole tunakwenda. Na Isaka Mungu alisema kwa ajili ya nini?
Sawa, kwa ajili ya uzao wake
Lakini huyu anatufanya taifa,
anafanywa iko ule mmoja alifanya taifa moja,
taifa, taifa. Mpe mic, rudia tena.
Nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Aha.
Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji,
Aha. Mpe. Mungu anafanyaje?
alimfungua macho,
Nani anafungua huyo Ismaili macho?
alifungua ule mamake macho, akaona kisima, akaosha mtoto,
Haya, mpe mic amalize. Mpe sasa.
akakijaza kiriba maji, akamwonyesha kijana.
Aha. Ndio.
Mungu akawa pamoja na huyo kijana.
Mpe. Mungu akakuwa na nini?
akiapa.
Aha. We. Mungu akafanyaje?
Mungu akawa pamoja na huyo kijana.
Mpe. Mungu akafanyaje?
Yasemekana akakaa pamoja na huyu kijana,
Aha. Usiseme akakaa. Akafanyaje? Ukisema akakaa maana yake wakati uliopita. Angalia, in English we say past, past tense, present tense, future tense, present continuous tense. Nikitaka kwenda mimi Changamwe, saa hii nataka kupanda gari, niseme nilikuwa Changamwe na ndio ninapanda kwenda Changamwe, itakuwa lugha mbaya hiyo. Nikisema ninakwenda Changamwe, ninazungumza nikienda, present continuous tense. Kama mimi nilikuwa Changamwe, nitasema nilienda Changamwe. Mpe akurudie tena, tukufundishe Kiswahili tena, tukufundishe lugha. Aya, shida kweli.
Mungu
Aha. Present continuous tense mpaka sasa.
akawa pamoja na huyo kijana.
Mpe. Mungu akafanyaje?
akawa na huyu kijana
Pamoja na nani? Kwa hivyo huyo kijana alikuwa pamoja na,
alikuwa pamoja na Mungu.
kwa hivyo huyo kijana ni pamoja na, mimi sijasema mimi, tunazungumzia nani?
Hata wewe uko pamoja na Mungu, pia
Usigeuze Kiswahili.
tuendelee tu.
Tuendelee kwanza jibu. Mungu akawa pamoja na nani?
Na huyo kijana
Kwa hivyo huyo kijana kwa Kiebrania yeye ni
mimi nitakupeleka vile unataka.
yeye ni
Ati kwa Kibrania, mimi sijui mambo ya Kibrania.
Mpe mic huyo. Mathayo 1:23. Usifunge pale, tunarudi. Sahi alijibu vizuri kabisa, lakini sasa hivi anaruka. That is why the Englishmen say, if you cannot overcome an obstacle, avoid it. What is the old man doing on the table?
Avoid the obstacle.
Kabisa.
Inasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Emanueli.
Aha. Tazama. Aha. Mpe. Nani huyo?
Huyo ni Yesu,
Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, ataitwa nani?
ataitwa Emmanuel.
Emanueli lugha gani?
Tafsiri yake ni Mungu pamoja nasi,
Na yule mtoto Ismaili alikuwa pamoja na nani?
akawa pamoja na Mungu.
Kwa hivyo huyo Ismaili kwa Kiebrania na yeye ni nani?
Hawezi kuwa Emmanuel.
Sasa mimi sina tabu. Hebu mpe mic amalize haya.
Wewe sema vile unataka tu mzee, mimi sina taabu.
Yaani Mungu pamoja nasi.
Mpe. Yesu, huyo Yesu alikuwa pamoja na nani?
Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi.
Alikuwa Asante sana. Kwa hivyo mimi sijakataa.
Tafsiri yake
Kwa hivyo alikuwa pamoja na sisi. Nani huyo?
ni Mungu akiwa ndani ya watu, sababu Mungu hawezi kushuka vile alivyo, watu watakimbia.
Asante sana. Sijakataa. Na Mungu alikuwa pamoja na nani?
Alikuwa pamoja na ule kijana
Asante. Kijana gani huyo?
Ismaili.
Nikisema huyu mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Antonio
Nikisema Antonio alikuwa na mtoto pamoja na mtoto wake. Kwa hivyo kuna Antonio pamoja na nani?
na mtoto wake.
Kwa hivyo Mungu alikuwa pamoja na nani?
Sikatai ni mtoto wake
Sasa. Kwa hivyo swali imejibika.
bado.
Tunarudi sasa. Mpe mic huyo. Galatia 4:21, nataka nimfundishe tu. Mara moja tu. Kati ya Ismaili na Isaka nani atarithi Mungu? Nani atarithi Ibrahimu? Ni Ismaili ama ni Isaka? Ndio tunauliza sasa. Tunamaliza kazi hapa.
Inasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Niambieni. Ndio? Hamuisiki.
je, hamuisikii sheria?
Kwa maana
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi, mwingine kwa muungwana.
Ibrahimu mmoja kwa nani na mwingine
Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili.
alizaliwa kwa mpe kwanza. Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
Wawili,
Wanaitwa nani?
Isaka na Ismaili.
Asante. Ismaili alikuwa mtoto amezaliwa kwa nini?
Ismaili akazaliwa kwa mwili tu,
Nini maana ya mwili?
mwili ni damu na nyama,
Asante. Kwa hivyo Ibrahimu alilala na Hajiri ndio Ismaili akazaliwa, sawa?
sawa.
Kwa hivyo huyu Ismaili alitoka kwa kiuno ya nani?
Ibrahimu
Ibrahimu alitingisha kiuno akafanya kazi, ndio Ismaili akafanyaje?
ndio akatokea
Lakini Isaka ni mtoto wa nini?
wa haki.
Mungu alisema tu, Isaka akafanyaje?
Isaka amekuja akazaliwa pia,
Asante sana. Na nani?
alizaliwa na Ibrahimu na Sarai,
Kwa hivyo Sara na Ibrahimu walilala pamoja wakamzaa Isaka.
walilala. Wewe ndio uelewi.
Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia ni kweli.
Mwanzo 21:1.
21 Mwanzo 21:1 inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena.
Aha. Kama mpe nani anamkujia Sara?
Mungu kama alinena,
Kama alivyo. Kwa hivyo nani anamkujia Sara?
anayekujua na Mungu,
Si nani?
lakini
Subiri kwanza mzee baba, mimi sina tabu. Mungu ni ngapi?
Mungu ni moja,
Yesu ni ngapi?
Yesu ni yule yule moja,
Asante. Roho Mtakatifu ni ngapi?
Roho ni yule yule moja,
Asante. Wakristo wanasomea Biblia ngapi?
na imani ni ile ile moja.
Sasa lakini kanisa ni ngapi? Mingi sana, mamilioni, kwa sababu ya lakini. Hata ukienda kwa kotini, basi jaji ukimwambia lakini ilikuwa hivi, anakurudisha rumande ukafikirie mwezi 3 ama siku 14. Mpe mai tena, rudia andiko.
Makanisa ni mawili
Mpe sasa, hiyo ni ya kwako, mpe, lakini hakuna hapa.
Inasema, Bwana
Hey. Aha.
akamjia Sara kama alivyonena.
Kama mpe maiki. Nani anamkujia Sara?
kama vilivyoahidi
Nani anamkujia Sara?
ni Mungu.
Kama alivyo.
Na tukiendelea kaka, ujue kilizaliwa na mwili akiwezi kuurithi ufalme wa Mungu.
Subiri baba.
Yesu alisema kilizaliwa na mwili ni mwili, na kizaliwa na roho ni roho.
Subiri kabisa. Asante sana. Asante. Kwa hivyo subiri.
Hapo ujue kabisa.
Subiri sasa. Aliyezaliwa na mwili hawezi kufanyaje?
Hawezi kuurithi ufalme wa Mungu,
Kwa hivyo Isaka ni mtoto wa ahadi, si mtoto wa mwili, sawa?
ni wa kiroho,
Asante sana. Na Ismaili ni mtoto wa nini?
wa kimwili.
Kwa hivyo wewe na Mungu nani kweli?
Lakini Ismaili yeye peke yake alitoka kiunoni kwa Ibrahimu, ni wengi.
Mimi sijakataa. Maneno ni yako hiyo.
Sawa.
Mimi nauliza hivi, hapa tunazungumza Ismaili na nani?
Na Mungu.
Ismaili na nani?
Na Isaka.
Umeniambia Isaka ni mtoto wa kiroho, sawa?
Sawa,
Na Ismaili ni mtoto wa nini?
wa kimwili
Ukaniambia mtoto wa kimwili hawezi rithi, sawa?
hawezi kabisa.
Wewe na Mungu na ni kweli?
Yesu hajathibitisha jambo hilo kabisa.
Mimi sija. Haya, wewe na Biblia na ni kweli?
Yesu mwenyewe ni Biblia.
Unaona anataka kuhepa sasa. Mpe mic huyo.
Sikuheva.
Mpe mic. Mwanzo 15:4.
Mwanzo 15:4 inasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena,
Neno la Bwana likamjia. Mpe mic. Neno la Bwana linamkujia Ibrahimu, sawa?
Sawa, Bwana ni Mungu.
Bwana ni nani? Wewe umesema mtoto wa mwili hawezi rithi, si ndio? Kwa hivyo hiyo maneno inatoka kwa nani?
Inatoka kwa Mungu.
Kwa nani?
Lakini ilikuja baadaye ikageuka kwa Mungu,
Aya, kwa nani? Inakwenda kwa nani?
inakwenda kwa Ibrahimu
Ibrahimu. Kwa hivyo Ibrahimu ndiye amezaa Ismaili na nani?
na Injira
Amezaa Ismaili na nani?
na mjakasi.
Kwa hivyo amezaa mjakazi.
Isaka amezaliwa na Sarai.
Mpe mic huyo. Maliza haya.
huyu huyu hata kurithi,
Huyu nani huyo? Huyo Eliezeri Mdameski mfanyakazi Ibrahimu, huyu hata kurithi. Maliza.
bali atakayetoka katika viuno vyako
Bali ndiye atafanyaje?
ndiye atakaye kurithi.
Mpe mic.
Kanayo.
Mungu anasemaje?
Hapo
Mimi sina tabu.
usiwe na tabu, hata sina tabu.
Waislamu we, nyinyi mnaelewa lakini
Anaelewa historia
Anaelewa, anajifanya haelewi. Atakayetoka katika nini ndio atafanyaje?
kiunoni atakaurithi, ndiye atakaurithi nyumba ya Ibrahimu,
Nani huyo? Asante. Atakayetoka wapi?
kiunoni kwa Ibrahimu.
Ismaili na Isaka, nani imetoka kiunoni?
Isaka, Ismaili ametoka kiunoni,
Kwa hivyo atakayerithi ni nani?
lakini mambo haya ilikuja na Sarai, haikuja na Ibrahimu.
Sasa mimi sina. Wewe na Biblia nani kweli?
Mambo haya imekuja na Sarai ya mtoto azaliwe, sababu alikuwa na mtoto. Na Isaka alipozaliwa, Sarai akangeuka akasema, mtoto wangu hawezi kuurithi na huyu mwana.
Kwa hiyo sasa subiri.
Na Mungu akakubali na Ibrahimu akakubali.
Ngoja. Ngoja kidogo mzee wangu.
Kama unataka maandiko iko
Subiri sasa mzee wangu. Mzee, mimi nauliza hivi.
sawa. Ndio,
Hapa pamesimama wasichana wawili.
ndio, sawa,
Nisikize vizuri. Huyu mmoja ni dada yangu, baba yangu na baba yake ni moja. Sawa?
ndio,
Na huyu mwingine ni mfanyakazi wangu, sawa?
sawa.
Nikitaka kuoa kati ya hao wawili, nitaoa gani kwa halali?
Mke wa Ibrahimu halali alikuwa huyu mmoja.
Mimi sijakataa, sijakuuliza hiyo. Nikikuuliza kitunguu, wewe nijibu kitunguu. Mimi nina wanawake wawili hapa. Huyu mmoja ni dada yangu, baba yangu na yeye ni moja. Mimi na yeye tumezaliwa na baba ngapi? Moja. Na huyu mwingine ni mfanyakazi. Kati ya hao wawili nikitaka kuoa, gani halali kwangu?
Kuoa ni mke mmoja,
Mimi sijakataa. Subiri sasa, naweza oa dada yangu?
lakini ni makosa, utawahi mtandao.
Asante sana. Umeniambia Sarai Hajiri hana mpango wote, Sara ndio mpango wote, si ndio?
Yeye ndiye alileta mambo haya, sababu
Asante. Na Sara ni subiri. Sara ni bibi ya nani?
ni bibi ya Ibrahimu na wanawake.
Mpe mic huyo. Mwanzo 20, mpe Mwanzo 20:11. Mnasoma Biblia nusu nje juu, chini juu, kichwa hivi. Acheni bana. Alafu mtaki kusoma Biblia, kazi ni nyimbo. Zamani ilikuwa dombolo ya Yesu, wakaleta dombolo ya Yesu. Nyuma nyuma atawale, mbele mbele atawale, upande upande atawale, mwachie Yesu atawale. Wanasikia raha, wanaenda nyumbani. Ikakuja ile regi ya kina Bob Marley na Bala, watu ya Ganja Man. Wakaingiza ya Yesu, sing hallelujah, the Father and the Son is the same. Ikaisha fashion. Ikakuja ile kina Gangster Paradise ya rap, wakaweka rap ya Yesu.
Jesus is a champion, is a champion, Jesus is a champion, follow Jesus. Say J. Sasa umesema J, umepata nini? Juzi wakalete zile zao za hivi, sijui zinaitwaje? Zile za hivi zinaitwaje? Zile za hivi wanafanyaga? Wakaweka ya Yesu tena, wakasahau walimuita Mungu, wakamweka Yesu fundi ambao mmesahau tena, jana alikuwa Mungu. Piga andiko sasa
Wamepandiwa chuki. 21
20:11 Mwanzo.
20:11 Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu, na kweli.
Ibrahimu akasema, ndio, kwa sababu ya nani? Nani huyo?